Hali ni ngumu, lakini amesema ya kwamba atembee na Wakenya. Popote unaenda watu wanalia uchumi. Na mimi jana niliona watu wengine kadhaa wakisema ya kwamba mafuta imepunguzwa, na watu wengi wamenipigia simu kwanza kuniambia oh, mafuta unaona imeshuka. Wengine wamekashifu, 90% wamekashifu kwa sababu wamesema mafuta imeshuka na 50 bob Afrika mzima, lakini hapa Kenya imeshuka tu na 5 bob. Mimi nataka niambie hii kampuni ya UDA kwamba hakuna kitu mumefanya kushukisha mafuta kutoka 220 mpaka 210 ama 150. Hii hakuna kitu mmefanya, kwa sababu wananchi wanalia. Mafuta ilikuwa 159. Kama nyinyi mnajitambua ya kwamba mnataka kuhudumia Wakenya kwa ile njia ambayo inafaa, nataka niambie William Samoei Ruto arudishe mafuta mahali ilikuwa. Hii maneno ya kuja kucheza na maisha yetu, hii mchezo ya pikipiki pongi, sisi tumesema hatutaki. Na mimi nataka niwaeleze, kwa sababu nyinyi mnaonanga kushikwa kwa Okanga ataruka aingie UDA. Mimi nataka niwaeleze nyinyi, nataka nieleze wale ma DCI huwa wananishika. Mimi mkinishika hata mara 100 kwa mwezi, sitaingia UDA kwa sababu mimi siko interest sana na ile venye mnafikiria. Mimi niko nyuma ya wananchi na wananchi ndio wanapitia maisha ngumu. Kwa hivyo mimi nataka niambie hata wale DCI ambao mnanishika kila wakati, pia nyinyi mko kwa shida kama sisi. Ile tu mnanishinda ya kwamba kila mwisho mwezi mnaenda kuchukua pesa pesa 3,000. At least mnaweka kitu kwa mfuko 3,000. But mimi nataka niambie Ruto ya kwamba wewe watu ulidanganya watu ukakuja na slogan ya bottom up ya kwamba maisha utabadilisha, na ukasaidiwa na Chebukati ukapora kura. Mimi nataka niambie Ruto bila wasiwasi, bila uoga ya kwamba Wakenya wamechoka na maisha yako. Wakenya wameona umewatendea kiunyama. Na mimi nataka, nimeona vijana wadogo sana wanaanza kubishana na mimi, vijana wadogo sana. Mimi sitaki kubishana nao vijana. Mwingine amekuja akasema oh, atahakikisha Okanga anashikwa kila siku, mara Okanga atafinywa makende, sijui nini. Mimi nataka niambie huyu kijana ya kwamba wewe ni kijana mdogo sana kwangu, hata huna ID. ID yako wakituma pesa inakujanga jina ya bibi yako, ndio umeregister nayo namba ya M-Pesa. Tunaanzia hapo. Wewe mwenyewe hauna ID. So ukianza kupiga kelele ati oh, utahakikisha, sijui mtahakikisha. Mimi niliambia huyu kijana, wewe ukiona umetosha na wewe ni ndume, kuja Jacaranda, mimi niko Jacaranda, tukabiliane na wewe one on one. Unajua vitu zingine mimi naangalia na wacha tu. Huyu kijana ambaye anaitwa Deno, mimi najua na venye najielewa na venye mimi natembea, huwezi nipiga. Hiyo ndio mimi nakuashua. Na kama hao watu wanakudanganya, wale unatembea nao, wale polisi kidogo kidogo, yule DCI ambao amekuweka kwa mwili, kujeni na yeye, mimi nitawanyorosha tu mangumi, nitawapiga tu mkiwa wote, kwa sababu wewe badala ufocus na mambo yako, kila mahali unaenda kwa social media Okanga, social media Okanga. Na mimi nimekutafuta sana. Mimi ni tangu nirudi nyumbani nimeona umesema utanifinya makende na kila mtu anajua. Sasa mimi nimekutafuta na bado naendelea kukutafuta. Mahali nitakupata tu pap, sitangojea, ni hapo. Mimi hiyo nimekuashua. Nimekutafuta tangu nitoke nyumbani. Nimeenda Jacaranda mara mingi. Mimi nakuashua wale watu unatembea na wao, wale watu ambao wanakudanganya. Unasema mbele ya kamera ya kwamba siku nyingine ulisema bibi yangu atanitafuta, atanikosa. Juzi umekuja ukasema utanifinya makende. Mimi nataka nikutane na wewe tukabiliane tu na wewe one on one. Alafu tukishakabiliana na wewe twende sasa kwa koti, ili unasema mtanishika, mtanishika. Twende huko alafu tutoe hizo clip tuone ya kwamba Hiyo ulisema utanifinya makende, nimekufinya ama umenifinya? Sababu mimi sikuogopi. Na katika Mluya anasema mundu kwa mundu. Mimi nimekutafuta. Juzi umesema ya kwamba wakuachie mimi. Deno. Wacha watu wanakudanganya. Hao watu wanakudanganya bure. Mimi nitakutandika na hakuna mahali utanipeleka. Mimi nitakunyorosha tu. Unafikiria mimi nacheka na wewe kila wakati nitacheka na wewe. Na mimi nakuhakikishia nimekutafuta. Sikudanganyi. Hiyo nayo naongea Kenya mzima ikisikia ya kwamba mimi nawindana na huyu Deno. Akionekana Jacaranda, haki ya Mungu walai, nitaona baba yangu mwenye nilizika saa 6. Kama huyu sitapiga huyu, na kama utaenda kutibiwa juu yangu, haki ya Mungu nitaona baba yangu. Na hiyo nimekuashua. Hao watu wenye wanakudanganya watakuwa, nitakuwa tu juu ulisema unataka kukabiliana na mimi one on one. Jacaranda tuko na kiwanja mzuri. Tutatengeneza ring ya watu, tuwekwe katikati. Sasa kila mtu apply ujuzi yake. Na mimi nataka niseme, nimeona wameanza vikwazo kwa Raila Odinga mambo ya gas. Mumeanza vikwazo vikwazo. Nataka niambie Ruto, wakati una supply mayai yako, hakuna mtu anaiguza. Wewe ndio una supply mayai Kenya mzima. Na mayai imepanda, saa hii ni mbao. Hakuna mtu ameguza. So tupatie nafasi yetu, tufanye mambo yetu. Na Raila Odinga usitishwe, simama chonjo. Ruto anafanya hivyo ndio pengine uende handshake. Simama chonjo, kila mtu ajipange. Tukiwa hapo na Wajackoyah, tuko hapo na Sifuna, tuko hapo na Oparanya. Hatuwezi tishwa na mtu, tuko sawa na tuko ngangari. Asanteni sana. Mungu abariki Raila Odinga na Mungu abariki Kenya. Mwisho, Deno, wewe. Deno, wewe. Wewe. Haki ya Mungu mimi nakutafuta.
Speech ya Ruto Jamhuri Day ilifanana na ile ingine.
Unajua Ruto ni mtu hana speech. Anajirudia. Ukiangalia ile speech ya kwanza na speech ya pili zote zinafanana. Sasa huyu mtu amechanganyikiwa. Na mimi nasema hapa Ruto ile kitu amefanya bulanda kubwa ni kuchukua watoto wadogo kuweka kwa mwili. Mtu kama Ndindi Nyoro hawezi kukuambia fanya hii fanya hii ni mzuri. Kimani Ichung'wah the same. Oscar Sudi hajasoma. Sasa atakwambia nini? Mtu mwenye ako illiterate kama mimi hajasoma, hajaenda shule. Na mimi afadhali nimeenda nikafanya mtihani, watu wakaongea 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 na waliona nilifanyia Mumias Muslim. Niliona mama kasichana kengine kale hata akajui mafuta ya kujipaka inakuanga wapi, kanasema ati kalikuwa kalimu kangu, kanatafuta mileage kwangu. Nimeona fala mwingine amenona tumbo na mashavu hata ajui kutamka Korera ward, naita Kolela ward, ati wanatafuta mileage. Mimi nilifanya mtihani na ilitoka. Oscar Sudi ulifanyia wapi? Au ndio watu wamezingira William Samoei Ruto. So ukiona Ruto akiongea kitu ameambiwa na wale watoto. Na haizi saidia Kenya. So mimi nitaambia Ruto 2027 usifikirie ni rahisi. Hata we mwenyewe ulisema lazima Mungu aingilie. Na hapa hakuna mambo ya Mungu. Umeona rafiki yako Mackenzie amekatiwa kufunga miaka 2 na ameua watu wamekufa, lakini jaji anasema afungwe miaka 2. Na watu wamekufa, wamechukuliwa makende, wamechukuliwa matiti, hizo vitu zote sijui zilikuwa zinaongozwa na nani, but Mungu wako na Mungu halali. Thank you very much.